Sasa kuna muda huwa hii PCR naiona kama culture process tunafanya kama culture ile ya ku grow organisms, lakini sasa hapa tunatengeneza copy nyingi, tunachokigrow pale ni nucleic acid, zile DNA, na kwa sababu iko very specific, maana yake sasa tunatumia kama diagnostic tool. Maana yake tunakuja kichwani, huyu mgonjwa anaumwa, tunataka tujue kama ana Escherichia coli. Tofauti na culture ni kwamba kwenye culture tutakuja tutasema kwamba culture unaweza ukaingia kama msituni, organism yoyote anaweza akaota, lakini hii unakuja na organism wako kichwani, alafu unasema hii nataka kufanya kuhusu COVID. Kwa COVID tutachukua material yako, sijui quality control materials, kila kitu kuanzia zile primer lazima iwe initiator, iwe inaweza ikakodi na pale kwenye onset ya ile process ya replication. Kwa hiyo otherwise hakuna kitu kitakachokuwa detected. Kwa hiyo mwisho wa siku tukija tukiamplify ikaja ikawa detected, kuweza kwa kutumia kama ni conventional PCR tukaenda kwenye gel electrophoresis tukaziona zile bands, au kwenye nani, kwenye labda kwenye real time tukaona zile sigmoid curves ambapo baada ya detections, kwa hiyo tutasema organism wetu wa interest ambao tulikuwa tunamtaka amekuwa detected. Kwa hiyo tunasema this is positive, kama ni positive for COVID, ni positive for Escherichia coli, ni positive for maybe your fungal, wakina Fusarium, wakina Aspergillus, wakina Colletotrichum, labda yeast cells, wakina Candida auris, wakina Candida albicans au Cryptococcus neoformans let's say, au tumeona wa malaria labda Plasmodium falciparum, Plasmodium vivax ovale. Kwa hiyo una detect. Kwa hiyo hii inatumika kama diagnostic tool ambayo inatusaidia. Kwa hiyo kwa virology this is a gold standard kwa ajili ya detection ya organisms. Kwa virus ni gold standard, lakini pia inatumika kama confirmatory test. Kwa mfano tumeshafanya culture, tumefanya identification kwa kutumia hizi conventional means, bado tunaweza kutumia hii PCR kwa ajili ya kuconfirm kama tulichokipata ndio ambacho kinakuwa expressed. Kwa hiyo inatumika kama confirmatory test kwa sababu itakuja itaangalia ile specific region ambayo ita sort specific region ya genetic makeup ambayo haiwezi kukuchanganya kutokana na namna ile. Kwa hiyo this is molecular process. So changamoto ya molecular process is a molecule. Ukikutana na molecules ambayo ikawa ina resemblance to some percentage with your targeted point, inaweza ikakupa reactions ambazo you didn't expect. Kwa hiyo ndio maana lazima kuna validation of the process, lazima tu validate ile process kwa kutumia specific materials. Kwa hiyo ukiambiwa ni sample ya human, let's say itakuwa nasopharyngeal kama vile tunavyofanya labda ya COVID. Kwa hiyo nasopharyngeal, hiyo nasopharyngeal, usichukue sample sehemu nyingine ambayo iko validated kwenye ile system. Ukichukua sample nyingine, maana yake inaweza ika detect materials ambayo sio ile specific region ambayo unaitaka ya nucleic acid ambayo ulikuwa unaitarget kwa ajili ya kuamplify, lakini bado ikasoma positive. Kwa hiyo wale wanaofanya malaria MRDT wanajua. Kwa mfano mtu katumia heavy antibiotics au heavy antimalarial drugs, basi kabla masaa 72 hajaisha ile MRDT bado inaweza ikasoma positive ukifanya, ingawa mtu hana malaria. Kwa hiyo baadaye bado tunaenda kufanya kwa microscope. Kwa hiyo kuna wengi unakuta MRDT inaweza ikasoma positive alafu unaenda kwenye microscope bado ukakuta hamna organism, huoni. Kwa hiyo ile ni cases, maana yake molecular assays kama ukidirect kwenye kitu ambacho sio specifically hakijawa validated kwayo, results zozote zile is invalid. Kwa hiyo lazima consider aina sample iliyoandikwa kwenye manufacturer leaflet, lazima uangalie unatumia kit gani na zile guide zote ambazo zipo kwenye kit kuanzia extraction process mpaka ile polymerase chain reaction unaita PCR. Kwa hiyo kwenye molecular assays inabidi uwe kama robot kufuata procedure step by step kama ilivyoandikwa. At the end of the days, tunaweza tuka amplify organism wetu wa interest, tuka amplify the specific region of DNA or the complementary DNA, alafu tukasema tumedetect or not. Lakini pia tunaweza tukatumia kwa ajili ya kuangalia human genome, kama tunaweza kutumia pia hii technique ya PCR kwa ajili ya kuangalia paternity compatibility kwa kutumia hizo primer ambazo tunaweza tukazidesign kama tukiwa hatuna hizi sequencer au kufanya hizo sequencing and such things. Kwa hiyo hata kwenye sequencer huko kutakuwa na primer na vitu kama hivyo, ambayo hiyo ni shule nyingine ambayo labda itakuja siku nyingine. Kwa hiyo hiyo ni science kuhusu PCR, polymerase chain reaction. Tuendelee kujifunza. Naitwa Saniru Kimweli, the laboratory medicine academician. Grow up in laboratory medicine. Asante.